Habari za michezo na burudani. Serikali imeipongeza timu ya soka ya taifa Taifa Stars kwa kupeperusha vyema bendera ya taifa katika mashindano ya COSAFA yaliyomalizika hivi karibuni nchini Afrika Kusini. Akitoa pongezi za serikali wakati wa mapokezi ya Taifa Stars iliyowasili jijini Dar es Salaam alfajiri ya kuamkia hii leo ikitokea nchini Afrika Kusini, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema Taifa Stars kumaliza katika nafasi ya tatu katika mashindano hayo ya COSAFA ni mafanikio na heshima kubwa kwa taifa.
Ningependa nitumie fursa hii kuwapongeza sana tena sana kwa kazi nzuri mlioifanya ya kujituma, mkielewa kabisa kwamba nyinyi ni mabalozi wa Tanzania, mmebeba bendera ya Tanzania. Kwa hiyo mnatakiwa mfanye kazi ya ziada kutuletea ushindi. Sisi kupata ushindi wa tatu ni mafanikio makubwa sana. Hongereni sana sana Taifa Stars, wachezaji wetu pamoja na walimu wenu kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya.
Kocha wa Taifa Stars Salum Mayanga na nahodha msaidizi Himid Mayo wanakiri kuwa mashindano hayo ya COSAFA yalikuwa magumu na yenye ushindani wa hali ya na hakika yamewasaidia mno kujenga kikosi hicho kwa ajili ya kufanya vyema katika safari ya kuwania kufuzu kwa fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN.
Lazima nikiri mashindano yalikuwa na changamoto, tumeweza kupata uzoefu kwa kiasi fulani. Kwa upande wa mechi inayokuja dhidi ya Rwanda sio mechi rahisi. Tutatumia siku chache zilizobaki kufanya masahisho ambayo yamejitokeza katika mechi zetu za kule na kuona tunaingia katika mechi ile kujaribu kutafuta ushindi wa kwanza.
Sisi kama timu tuliweza kupigana kwa pamoja, tukijua nini ndio kufanya na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeweza kupata nafasi ya tatu. Najivunia kwa katika kikosi hichi na wachezaji wenzangu wote pamoja na benchi zima la ufundi.
Katika mashindano hayo ya COSAFA, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa timu alikwa imemaliza katika nafasi ya tatu baada ya kuibuka na ushindi kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 4-2 dhidi ya Lesotho. Wachezaji wa Taifa Stars baada ya kuwasili nchini wamepewa mapumziko mafupi kabla ya siku ya Jumatatu Julai 10 kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wa kwanza kuwania kufuzu kwa fainali za CHAN dhidi ya timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, mchezo utakaofanyika katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza Julai 15. Katika